Na miaka 3 ama 4 haujafika Dar es Salaam. Kidogo sasa hivi ukifika, miundombinu imebadilika kwelikweli, barabara zinaendelea kujengwa na miundombinu mingine, madaraja pamoja na sehemu mbalimbali za vituo vya mabasi vinaendelea kujengwa. Yote kwa yote ni kuonesha juhudi za serikali zinazofanywa kuhakikisha maeneo yote ya majiji nchini yanakuwa fresh, ili wale ambao wanafanya shughuli katika maeneo hayo yanakuwa vizuri. Kitakacho kuongoza zaidi ni anwani za makazi ambazo zinatoa msaada mkubwa kwa mgeni, lakini pia kwa mtu ambaye afahamu eneo, ataambiwa bwana, shika barabara fulani ama mtaa fulani uweze kufika. Kwa hiyo hata hapa mimi nilipo ni rahisi kufahamu niko wapi, kwa sababu kuna kibao ambacho kinanionyesha niko wapi. Kwa mfano, hiki ni kibao ambacho kinaonyesha barabara ya New Bagamoyo ambayo mwelekeo wake ni huu bila shaka, lakini kipo kibao kingine ambacho kinaonyesha barabara ya Shekilango. Hiki kibao pengine cha Shekilango kinapoelekea si sehemu sahihi, kwa sababu barabara ya Shekilango ipo huku, lakini bado inatuonyesha kwamba kuna namna ambavyo kinaweza kutusaidia. Huu ni Mchaka Mchaka wa TBC1, mimi ni Abdallah Nganzi. Safari yangu inaelekea Victoria na kwenda kukutana na mtaalamu wa mambo ya radio call na nitazungumza naye. Nikasema sio mbaya kibao hiki kwa maana ya anwani ya makazi inielekeze wapi ninapoelekea. Kwa hiyo mimi nashika barabara ya New Bagamoyo kuweza kunifikisha. Utaratibu wetu haujabadilika, burudani kwanza, kisha tutarejea kuweza kufahamisha nini ambacho tutakwenda kuzungumza. Hii ni TBC na huu ni Mchaka Mchaka, twende sawa. Dakika zetu za elimu maarifa zinatoka One Wave Africa Victoria hapa, na tumefika hapa kwa ajili tu ya kupata maarifa ya teknolojia kwa ujumla, lakini sana sana kuna vifaa ambavyo vinatumika, inawezekana kwa namna moja ama nyingine ukawa hufahamu kwa nini vinatumika, vinatumika kwa nani, kwa misingi gani, vina kazi gani, na vitu kama hivyo, kuweza kupeana elimu yote kwa yote, kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Huu ni Mchaka Mchaka wa TBC1, twende sawa na moja kwa moja tuweze kuangalia pia, lakini kuzungumza, tuweze kupata elimu kwa undani zaidi kuhusiana na kifaa ambacho unakiona kwa maana ya radio call. Nipo na mwenzetu hapa ambaye ni kijana ambaye ni miongoni mwa watu ambao ni muhimu sana kwa maana kwenye teknolojia, na yeye ndo ambaye anaenda kutuambia kile ambacho kimetuleta hapa. Mambo vipi brother?
Safi sana ise.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Johnson.
Sawa sawa. Mr. Johnson, leo tumefika kwenye ofisi yako kubwa, hasa tunataka tupate elimu ya kile ambacho unakifanya kwenye ofisi yako. Bila shaka wewe ni mdau wa teknolojia.
Of course kabisa. Over 5 years.
Over 5 years. Yeah. Ulijihusisha kwenye teknolojia sana, umebezi kwenye nini?
Of course kwenye mambo mengi ikiwemo kwa upande wa mawasiliano kwa maana ya mawasiliano ya upepo kwa maana ya radio call, lakini pia kwenye upande mwingine wa issue za tuzungumzia kwa habari ya mifumo ya kutoa risiti ya kiserikali.
Tunafahamu kwamba sio tu kufahamu, tuna kwa uelewa wetu ambao ulikuwepo kipindi hicho na mpaka sasa hivi, wengi ambao hata watazamaji wanatazama wanafahamu radio call ni kwa matumizi ya vyombo vya usalama peke yake, kwa maana ya kwamba chombo cha usalama ndio kina uhalali wa kutumia, lakini wewe hapa tunaziona zipo. Kwa hiyo dhana yetu ni sahihi, mtazamo wetu ni sahihi kuhusiana na radio call?
Of course si sahihi, lakini nafikiri labda ni kwa sababu pia imechangiwa na elimu kuhusiana na vifaa kama hivi. Ukizingatia pia nchi zetu za Kiafrika ni nchi ambazo ni za ulimwengu wa tatu kwa lugha nyingine unaweza kusema. Kwa hiyo masuala ya teknolojia ni vitu ambavyo kidogo tumechelewa kuvipata. Kwa mfano ukienda kwa nchi kama ya India, vitu kama hivi vya mawasiliano vya radio call ni vitu ambavyo vinatumika kwa watu wa aina yoyote. Haijalishi kwamba ni sehemu ya serikali ama ni mtu binafsi, watu wanatumia. Kwa hivyo dhana ya watu kuamini kwamba redio ni inatakiwa itumike na mtu wa serikalini kwa maana ya polisi ama askari ni dhana ambayo inatokana na kukosekana kwa elimu, lakini pia teknolojia kuchelewa kufika kwa maeneo ya nchi kama za Afrika. Lakini redio ni kifaa ambacho kwa mfano kwa sisi ambazo tunazo hapa ofisini kwetu ambazo ni za masafa mafupi, maana yake ni mtu yoyote anaweza akatumia kwa matumizi yoyote ambayo ni legal. Yes.
Naweza nikatumia radio call badala ya simu katika mawasiliano?
Unaweza, lakini kwa umbali gani? Mwanzoni nilisema kwamba redio ziko za umbali mfupi na umbali mrefu. Kwa mfano, redio za wanaotumia serikalini kwa maana ya askari, polisi na majeshi huwa ni za umbali mrefu. Na hiyo ni kwa sababu kuna vifaa maalum ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuwezesha hiyo redio iende umbali mrefu. Lakini pia kuna redio ambazo ni za umbali mfupi sana ambazo tunasema ni short range radio. Hizo ndio ambazo redio anaweza akatumia raia wa kawaida kwa sababu zinamwezesha kutumia kwa matumizi ya Kawaida, kwa maana kwamba labda watu wa construction, unaweza kusema labda watu wa survey, ama watu ambao wapo kwenye sehemu moja wanafanya shughuli yoyote ambayo ina involve mawasiliano ya umbali mfupi, wanaweza wakatumia radio call.
Natamani kufahamu kilichopo nyuma mpaka yale mawimbi ya safiri yaende kwenye radio call ambayo mimi nahitaji yule mtu ayasikie. Kwa mfano hapo umezungumzia wakandarasi. Kuna mfumo gani ambao utakuwepo ili niweze kuunganisha wakandarasi ambao nawahitaji kuwasiliana nao kwa umbali mfupi ili waweze kusikia?
Ndani ya radio kumecontain vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa transmitter na receiver. Kwa radio ambayo tunazo hizi za short range inakuwa na hicho kitu ndani yake. Kwa hiyo maana yake sasa mtu ambaye anakuwa anaongea, anayepeleka taarifa, ndani kuna kifaa ambacho kinaitwa transmitter. Kazi yake hicho kifaa ni kusafirisha zile taarifa za sauti kwenda kwa device nyingine ambayo inakuwa na receiver. Kwa hiyo radio moja ndani yake inakuwa na transmitter, lakini pia inakuwa na receiver ndani yake. Kwa mtu ambaye anapeleka ujumbe katika kundi la watu wengi, huyo tunamuita transmitter. Na maana kwamba ndani ya radio yenyewe unapokuwa unaongea inachukua ile sauti na kuibadilisha kwenda kuipeleka kwenye receiver. Kwa ndipo ambapo kundi la watu wengine ambao wapo katika eneo hilo wanakuwa wanaweza kusikilizana kwa umbali mfupi. Lakini radio pia imecontain channels ndani yake, kwa sababu ili radio moja iweze kuwasiliana na radio nyingine lazima kuwa na frequency ndani yake. Kila radio ambayo unaiona ina frequency ndani yake, iwe ni ya polisi kwa maana hizi za government, lakini pia hizi za kawaida ambazo ni short range, ndani yake kuna frequency. Ina maana ili mtu aweze kuwasiliana na mtu mwingine ni lazima useti frequency ambazo zinakuja na radio ndani yake. Kwa ili radio moja na radio nyingine ziweze kuwasiliana lazima ziwe kwenye frequency number sawa. Kwa mfano, tunakuwa na radio ambayo inakuwa na channel labda 16 ndani yake. Ina maana kama watu wa construction wapo katika eneo la ujenzi, wako watu 10, radio ziko 10, inabidi kwamba katika zile radio ambazo ziko 10 watu wa set frequency number ambazo zinafanana. Katika channel 16 inabidi uchague channel number 1 tu. Kwa kama ni namba 3, ina maana kwamba radio zote 10 zitachagua channel namba 3 kwa ajili ya mawasiliano. Kwa mmoja akiongea, wengine wanasikia. Na katika lile kundi la watu kama kuna mmoja ambaye ujumbe unamuhusu, basi atajibu kwa utaratibu ambao radio inaelekeza.
Kwa hiyo hakuna siri. Kwa mfano unahitaji mtu fulani, lazima wasikie wote, lakini yule mhusika ndo anaweza kukujibu.
Ndio, kwenye radio hakuna siri, isipokuwa unaweza ukafanya grouping. Kama labda mko watu 10 na katika watu 10 labda kuna jambo ambalo ni la siri katika wale watu 10, unaweza ukaseti frequency pale ndani kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anataka muongee jambo la siri. Lakini in general mawasiliano ya radio hayanaga siri kwa watu ambao wanakuwa wanawasiliana katika eneo hilo. Yes.
Sawa sawa. Na mtu ambaye pengine ndio anahitaji kwa maana ya kwamba kuna ukaguzi wowote ambao ninyi mnaufanya ili kuthibitisha kwamba huyu mtu anataka kwenda kutumia radio call kwa matumizi gani?
Okay, by the way, hakuna ukaguzi ambao tunaufanya kwa maana ya kujua kwamba mtu anakwenda kutumia radio kwa matumizi gani, lakini tunachojua sisi ni kwamba kulingana na nature ya wateja wetu wengi ambao tumekuwa tukiwahudumia kwa muda mrefu, wengi ni makampuni ya aidha ni ya ulinzi kwa maana hizi security companies za ulinzi hizi ndogo ndogo, lakini pia watu wa ulinzi shirikishi, lakini pia watu wa construction na mining. Kwa hiyo utaona kwamba ni makundi ambayo yanatambulika kiserikali kwamba ni makundi yanayofanya kazi za halali. Na ndio maana hatuna utaratibu wa kufuatilia kujua kwamba mtu anakwenda kutumia kwa matumizi gani. Kwa sababu ukisema ufanye hivyo, lakini hata simu pia na utaratibu wa, sidhani kama serikali ina utaratibu wa kujua kwamba mtu anaongea nini, ni mpaka labda itokee kesi kubwa sana ya kufuatilia hayo mambo. Kwa hiyo mtu anakwenda kutumiaje huwa waga hatuzingatie, lakini tunachozingatia ni kwamba ni radio za masafa mafupi na ni matumizi ya halali tu.
Sawa sawa. Umesema upo kwenye teknolojia na hasa hasa upo kwenye teknolojia hii ya radio call. Unavyodhani vijana wengi ambao wapo katika tasnia hiyo ya teknolojia, kuna vitu ambavyo pengine vinahitajika kutoa elimu kama hivi kwa upande wako, kwa maana ya kuonesha kwamba radio call na matumizi gani na nani anatumia. Bado wapo idle, hawajui namna ambavyo wanaweza wakafanya kwa ajili ya kukomboa fikra za watu wengi ambao pengine wanahitaji mtazamo wao kwa sababu ya elimu ambayo walikuwa nayo. Wewe umeamua kujitoa katika kundi hilo, umekaa kwenye kundi ambalo umespecify kabisa kuna radio call. Nataka nifahamu huku ambako uko wewe, kuna wengine ambao unafahamu kabisa ni vijana ambao wako kwenye teknolojia na wamebase peke yake kwenye upande wa kujua mawasiliano haya ya mawimbi kwa maana ya radio call peke yake, ama umeamua kwa sababu umeona huku kulikuwa kuna uhitaji na mimi nahitaji niwepo huko, kwa hiyo umejimegea kipande peke yake kwa huko?
Yeah, of course, nadhani kwamba kama ambavyo uliuliza mara ya kwanza kwa habari kwamba ni polisi ndio wanatakiwa watumie. Kwa hiyo ile ni dhana ambayo hata vijana wengi ikiwemo na mimi pia Ni ngumu sana kuamini kwamba unaweza ukainvest kule. Unajua, kwa hiyo ni swala ambalo kidogo lazima ufanye ufuatilie kujua kwamba mambo yakoje. Mimi nilifanya utafiti kabla ya kuanza kujua kwamba kwa nini kwa mfano, kwa sababu unajua India ni nchi ambayo ni miongoni mwa nchi ambazo katika bara Asia wanatumia sana radio ukiachana na China na mataifa mengine. Tukawa tunaangalia kwamba India wanatumia radio kwa matumizi gani. Tukaona kwamba okay, mbona India wanatumia radio polisi kama ambavyo iko Tanzania is okay, lakini kuna watu ambao katika hayo makundi ambayo nilikutajia, watu wa issue ya construction, masurveyor na sehemu nyingine kama hizo wanatumia radio, wanazitumiaje? Tukapata point kwamba okay, kumbe radio ni kitu ambacho anaweza akatumia mtu yoyote as long as ni mawasiliano ya umbali mfupi, ina involve kundi la watu kwa wakati mmoja, kwa sababu radio ina simplify mawasiliano ya kundi la watu wengi kwenye sehemu moja. Unajua, ndipo hapo tukaona kwamba okay, kumbe tunaweza tukafanya hichi kitu. Then tukaja na hiyo idea tukafanya. Kwa hiyo tumejaribu na of course tumefanikiwa kwa sehemu kubwa, kwa sababu miongoni mwa makampuni ambayo yana supply radio call Tanzania, we are the best. Na tuko wachache sana. Yes.
Mko wachache.
Sana.
Okay, sawa. Hizi radio call matumizi yake umesema kikundi cha watu. Maximum kabisa ni watu wangapi wanaweza wakatumia radio call?
Hakuna limitation ya mwisho ya watu kutumia radio call. As long as katika radio kuna frequency number. Ina maana ukiseti frequency number katika radio, hata zikiwa 1000, hata zikiwa 20,000, haijalishi. Cha muhimu ni frequency ziwe sawa. Hiko ndio cha muhimu. Kwa hiyo hakuna limitation ya mwisho ya watu kutumia radio call. Yes.
Na mtu anaweza akanunua tu radio call moja, ama akitaka kununua lazima tujue kwamba nenda, yani kuna hizo guts za kumwambia kwamba radio call ni kwa mtu mmoja, kwa maana ya kwamba akija nataka radio call moja akanunua, au lazima akija alikuwa na angalau watu labda watatu wanne ili iweze kufanya mawasiliano.
Of course kuna changamoto tunakutana nazo mara kadhaa. Watu wengi waga wanajua kwamba radio call unaweza ukapiga kwa simu ya kawaida ama ukapokea kwa simu ya kawaida, tunakutana nazo sana. Lakini mara nyingi watu ambao tunakutana nao kwenye kesi kama hizo waga tunawaelimisha kwamba radio call ni kifaa gani na kina kazi gani, na lazima uwe navyo kuanzia viwili kwenda mbele, kwa sababu huwezi kutumia radio call na kifaa kingine chochote kuweza kuwasiliana. Lakini pia radio call zenyewe pia kama zilivyo, hata kama ziko ni radio call zote, lakini kama ni brand tofauti huwa haziingiliani, kwa sababu frequency ambazo ziko ndani yake ni tofauti. Kwa hiyo lazima radio call ziwe za aina moja. Na sisi tuna program ambayo tunazifanyaga hapa. Kwa mfano labda umekuja na radio call yako tofauti na ambayo sisi tunayo, tunaweza tukaziprogram, tukachukua frequency za kule ndani kwenye radio call yako tukazihamisha kwenye radio call nyingine ili ziweze kumatch, kuingiliana. Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi kweli kinawapa changamoto kwenye hiyo swala.
Sawa sawa. Mtazamaji, nataka tuone ufanyaji kazi, lakini pia akituonyesha namna ambavyo radio call inatumika kwa maana ya eneo kwa eneo, kuona buttons na nini, namna ambavyo inaweza ikasetiwa. Si ndivyo bwana Johnson? Tunaweza tukafanya tukachukua radio call moja ukatupa hiyo elimu kwamba hiki ni nini, hii inafanya kazi gani, mtu akitaka kuongea anaongeaje na vitu kama hivyo.
Sawa. Leo tukajaribu.
Sawa.
Kwa mfano kama hapa, pia kuna kitu ambacho sijakwambia mwanzoni, radio call pia huwaga zinapishana umbali. Ziko radio call za range fupi kwa maana ya kilomita 1, 2 mpaka 10, open space. Kwa sababu radio call zinafanya kazi vizuri katika eneo likiwa ni la wazi. Ili hizi radio hazitaki ukinzani kwa sababu hazina mtambo ambao una support. Zile za polisi zinakuwa na mashine maalum za kusupport ziweze kwenda umbali mrefu. Kwa hiyo hizi ni short range na pia hazitaki obstacle. Zikipata obstacle maana yake mawasiliano yanakuwa ni madogo. Kwa kwenye jinsi ya kutumia, radio zinatofautiana kwenye structure zake, kwa maana ya kwamba options za kuseti. Kwa mfano kama hii ambayo nimeishika, unakuta kwamba hapa ina frequency knob. I mean ina power knob. Lakini kwa hii frequency knob zake ziko pembeni huku. Kuna radio nyingine unakuta frequency knob iko hapa juu na power knob iko hapa juu pia. Kwa jinsi ya kutumia, cha kwanza kabisa ukishakuwa ume connect battery yako kama ambavyo iko hii inavyoonekana hapa, unataka kwenda kuwasha radio. Radio huwa zinakwambia, nyingi huwa zinakwambia zipo kwenye frequency namba ngapi. Kwa unapokuwa umewasha unajua kwamba hapa imewaka, ipo kwenye frequency namba 1. Sasa lengo langu na radio kama hii nyingine 3, 4, 5 ama 10 katika eneo moja. Nataka zote tunapokuwa tunaongea tuweze kusikilizana. Kwa cha kufanya sasa, wewe sasa mtumiaji unaamua radio imecontain channel 16. Unachagua moja wapo katika hizo 16 ambazo utazitumia kwenye radio zote ambazo unazo katika eneo lako la kazi. Kwa kama kwa mfano basi tuassume tuna radio labda 10 katika eneo moja. Tumeamua radio hii ina idadi ya channel 16. Kwa hiyo basi tuseti frequency moja katika hizo 16. Kwa hiyo mimi nachagua kubonyeza button ambayo iko hapa. Kuna hiyo unaiona hapa iko plus na hii iko minus. Hii maana yake unaongeza channel, hii unapunguza. Hapa imewaka, ipo kwenye frequency namba 1. Maana yake ninaweza nika change. Unasikia inakwambia Kwa hiyo nitaamua sasa katika hizi zote ambazo zipo, jumla zipo 16, nichukue ipi? Labda nitachukua namba 3, na maana kwamba radio nyingine tena kama hii nitaweka namba 3 na nyingine namba 3 kwa idadi ya zile ambazo zipo katika eneo la kazi. Katika hizi zote hii button ndio button special kwa ajili ya kutransmit mawimbi ya sauti. Kwa anayeongea anatoka ku hold hii button, maana yake kuishikilia. Radio zote zina sifa hiyo, iwe ni ya kawaida kama hii ama ile ya polisi, zote sifa yake ni moja. Lazima utakutana na button hii ambayo inaitwa PTT, push to talk. Kwa hiyo inabidi unaongea, una hold hii button hivi kama ambavyo nimefanya. Na ukihold button kuna LED light hapa inakuwa inawaka hii LED light. Anaye transmit mawimbi siku zote katika radio anakuwa na LED light. Anayepokea anakuwa na green light. Kwa katika timu ya watu wengi mko katika eneo moja, kama mko 20 na zile nyingine zote 19 zitawaka green light kwa sababu zinapokea. Kwa mimi nitaongea kwa maana ya transmitter, wale receivers ambao wako around watakuwa wanapokea maelekezo kutoka kwangu.
Hebu nipe yangu na mimi alafu tuone kama zitaingiliana.
Okay. Sawa, basi nitakupatia radio moja ambayo inafanana na hii. Kama ambavyo nilikwambia radio ili ziweze kuingiliana lazima ziwe zinafanana pia modo, sababu radio inakuwa na modo. Kwa hiyo nitakupatia radio moja kama hii tuweze kuset up tuone jinsi ambavyo inakuwa.
Sawa.
Kamata hii.
Hii hapa,
Kwa hiyo nitakupatia maelekezo jinsi ambavyo unatakiwa ufanye. Hii button hapa unaiona ni button ya power on, power off na volume.
Hapo nimewasha.
Yeah.
Hivi sauti unaweza ukaiseti vipi? Ikawa sauti kubwa au ndogo au?
Hiyo button ambayo umeishika, hiyo knob, unazungusha. Unavyozungusha hapo maana yake unapunguza sauti, unavyopeleka hiyo unakuwa unaongeza sauti.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hapa maana ikifika mwisho sauti ndio iko mwisho.
Yes. Yes.
Haya, sawa. Baada ya hapo.
Na yes, radio unapokuwa unaziwasha kama hivyo, huwa unasikia zinakwambia upo kwenye frequency namba ngapi.
Okay.
Yes, kwa mfano hii umeiwasha imekwambia power on 16. Maana yake iko on kwenye channel namba 16.
Okay. Na hiyo inakuwa haijasetiwa hata kama ikiwa ni mpya, inaweza ikawa 14, 12.
Lakini vyovyote inavyokuwa, yeah.
Okay, okay.
Na mimi nawasha ya kwangu hapa. Na yangu imewaka iko power on number 3. Maana yake hapa zilipo hizi radio haziwezi zikawasiliana. Why? Kwa sababu ziko kwenye frequency number tofauti. Kwa ili ziweze kuwasiliana lazima mmoja afate mwenzake. Kwa hiyo mimi either niamue niende namba 16 ama 16 arudi namba 3.
Okay. Hapo hapo katika hizo namba hakuna ambayo unaweza kusema kwamba ikiwa namba 2 ndio itakuwa bora ama namba zote zilizopo zinaweza zikawa sawa.
Okay. Namba, mantiki ya namba kwenye radio call kwanza ni ku avoid interference, kwa sababu let's say labda mpo katika sehemu labda kama hapa tulipokuwa Victoria. Nyinyi mna radio labda mna shughuli zenu na watu wengine wana radio kama hizo wako sehemu nyingine wana shughuli zao. Imagine kwamba labda ingekuwa na channel ile moja tu, maana pangapo na mwingine wa taarifa. Wewe unaongea habari ya kuleta nyundo, huyu mwingine anaongea leta chakula, kwa hiyo mnakuwa mnamuingilia.
Sawa sawa.
Kwa lengo la kuwa na channels nyingi ni kwa ajili ya kuondoa hiyo interaction ili mtu awe na choice kubwa.
Sawa sawa.
Yes.
Na hizi frequency ziko 1 mpaka ngapi?
1 mpaka 16.
Kwa hiyo hii maana yake ilikuwa mwisho.
Hiyo kwa namba ya mwisho.
Basi hebu tuirudishe hii ifike namba 3. Hii ya kwangu.
Sawa. Okay, kwa hiyo ili uweze kurudisha ya kwako namba 3, unaona hapa kuna button ziko mbili, plus na minus. Plus maana yake unaenda mbele, minus maana yake unarudi chini. Kwa hiyo ukipress hii button hapa kwenda juu, hapo upo namba 16 sasa hivi. Jamaa ukienda juu utaenda namba, itaenda itajihesabu namba 1.
Maana nirudi chini.
Sababu zimefika mwisho itarudi namba 1.
Okay.
Yes, ili kuokoa muda inabidi uende juu sababu utaifika namba 3 kwa haraka.
Hapo 3.
Okay, kwa hapo sasa tupo kwenye frequency sawa, mimi na wewe. Ina maana tungekuwa na radio nyingine tena kama hii, tungeweka namba 3.
Tungeweka 3.
Kitakachofanyika hapo kwa kingine kinaendelea kama kawaida.
Sawa sawa sawa.
Kwa sasa ukishakuwa umemaliza kufanya hiyo hatua ya pili ya kuweka frequency sawa, kinachofuata ni kuzungumza ama kutransmit taarifa sasa. Kuna button hapa kubwa iko, kila radio inayo, haijalishi ni aina gani. Iko hii button tunaita PTT, push to talk.
Tutoka. Okay.
Kwa anayeongea ndio mwenye mamlaka ya ku place hii button. Tena una place na ku hold, sio ku place tu, kwa sababu unapokuwa una place na ku hold ndipo taarifa inaenda. Ukiachia maana yake taarifa imeishia hapo.
Okay. Haya.
Kwa hiyo yeah.
Nipe taarifa, nipe taarifa.
Hello, Mr. Ngazi. Hello.
Nakusikia. Nakusikia.
Nakupata 5 kwa 5.
Okay, okay, nakusikia. Okay, sawa. Na nadhani hizi noise ni kwa sababu ya ukaribu.
Yes, zikiwa karibu unapata hiyo noise inakuwepo.
Okay.
Zikiwa unapokuwa mbali huwezi kusikia kitu kama hicho.
Sasa tunarudi pale pale kwamba umesema hazipaswi kuwa mbali mbali, zisiwe na maeneo na zikiwa karibu zinakuwa hivi. Hivi sasa inaweza ikawa njia rahisi ya mtu kutumia.
Sasa ukaribu ambao tunauzungumza ni wa hapa tulipokuwepo. Sasa ukishakuwa na radio ukaribu huu, hakuna haja tena kutumia radio. Sasa kwa sababu radio Tunaposema ile short range tunamaanisha kwamba labda kuanzia labda mita 10, 20 kuendelea. Lakini tunapokuwa karibu kama mita 1 kama hivi, lazima inatokea hiyo sauti ya mwingiliano.
Maana unajua mimi nilikuwa nahisi ni hizi zinakuwa kama za Bluetooth. Namna ambavyo unazidi kwenda mbali ndio mawasiliano yanakatika. Kumbe kwa mfano nikiwa kama chumba cha pili hapo ama wapi nje kabisa chini kule, naweza nikakusikia vizuri.
Unaweza kunisikia vizuri kabisa. Kwa mfano tukiwa hapa, ukitoka hapa mpaka Airtel pale Morocco, unaweza kuongea na kukusikia vizuri tu. Na ukanisikia vizuri tu.
Okay.
Yes.
Ila baada ya hapo inaweza ndo ikaanza kupoteza.
Inaweza kupunguza uwezo kwa sababu ya hizi obstacles. Kwa sababu ili iweze kusafirisha mawimbi ya sauti lazima pawe na eneo liko open, kwa sababu inategemea waves, mawimbi ya upepo yanapokuwa yanasafiri. Kwa hiyo ikikutana na obstacles, uwezo wa radio unakuwa unapungua.
Sawa sawa. Na zipo katika mfumo tofauti hapa naziona. Naona hii hapa ni tofauti na hii. Sijui unaweza ukaitoa. Ni tofauti na hii kwa maana nazungumzia hata mtazamaji akiangalia kwa maana ya ukubwa. Nataka kufahamu ufanyaji kazi unatofautiana hivi hivi na ukubwa. Hii ikiwa ndogo matumizi yake sio makubwa sana, ikiwa kubwa matumizi yake ni makubwa. The same na ile pale naiona. Tunaweza tukafahamu pia kwa namna ambavyo zinaweza zikawa zinafanya kazi.
Of course uko sahihi, umeshaanza kuwa naye technologist. Mara nyingi radio call kulingana na jinsi ambavyo inaenda mbali na hata bodi yake inakuwa ni kubwa zaidi. Ni kama ingovo ni gari tungesema engine yake inakuwa ni kubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo radio inavyozidi kwenda mbali na hata uwezo na hata bodi yake ama structure yake inakuwa iko tofauti. Ile ambayo umeishika kwa mfano kama ambayo umeishika mara ya kwanza hapo, ile inaweza kwenda kilomita 5 open space. Kwa hiyo utegemee hata ndio maana unaona umbo lake kidogo ni kubwa ukilinganisha na hii ambayo ni mini inaenda kilomita 3 open space. Kwa mfano hapo ni radio ya kilomita 2 ambayo ni ndogo kabisa. Ninayo hapa ambayo bodi yake na hii ni kubwa, ile ni kadogo kabisa, ambacho unaweza hata ukaketia mfukoni. Kwa hiyo radio kwa kadri inavyozidi kwenda mbali kwa hizi za short range na hata bodi yake inakuwa ni kubwa zaidi. Yes.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, Johnson, nini ambacho unataka kuzungumza na Watanzania lakini pia na wadau wa teknolojia kuhusiana na kile ambacho unakifanya?
Kwanza ningependa kuwashauri watu ambao labda tuseme watu wa construction, watu wa mining na watu wengine ambao huwa wanafanya kazi kama team katika eneo moja ambayo ina involve mawasiliano ya muda wote kwa umbali mfupi. Wasipate hofu wala mashaka kwenye issue ya kutumia radio call. Radio call hizi ambazo unaziona hapa ni free license kwa sababu is very short range radio. Kwa hiyo uhitaji kuwa na complication kwamba labda TRA, TCRA, hivyo vitu havipo. Hizi ni short range radio, ni free license. Kwa mtu yoyote anaweza akatumia. Kwa hiyo nashauri watu kama hao, labda let's say watu wanaofunga CCTV camera. Kwa mfano kuja kwenye jengo kama hiyo unataka kufunga kamera, mwingine yuko nje, wewe uko ndani, mawasiliano mnawasiliana vipi? Ili kurahisisha mawasiliano na kazi yenu iweze kuwa professional. Vitu kama hivi vinafaa pia kwa ajili ya matumizi kama hayo. Lakini pia kwa mfano watu wa ulinzi shirikishi ni miongoni mwa wateja wetu wakubwa sana. Kwa nafikiri wewe unakaa mtaani huko unaona ulinzi shirikishi ni kitu ambacho siku hizi kimekuwa kinasaidia sana kwenye mitaa yetu tunaoishi. Kwa hiyo ni miongoni mwa makundi ambayo waga yanatumia sana radio call kwa ajili ya mawasiliano ya nyakati za usiku ili kuwasaidia kuweza kulinda usalama wa maeneo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri watu kwamba kama unadhani kwamba upo katika field ambayo ina involve mawasiliano, usisite kutumia radio call kwa ajili ya kusimplify mawasiliano.
Sawa sawa. Instagram, Facebook, Twitter, mnapatikanaje?
Sisi sana sana tupo Instagram. Ukienda pale kwenye handle ya Instagram ukiandika One Wave Africa unatupata pale, tumetaradadi kabisa. Yes.
Sawa sawa. Kwa maswali nini, hoja nini, kutaka watu wanunue na nini, kila kitu huko.
Pale kuna mawasiliano, unaweza kuuliza chochote, unaweza ka DM, unaweza ka SMS kawaida, unaweza ukapiga simu, tunakupa majibu 24/7.
Sawa sawa. Bana, dakika zetu za elimu, maarifa pamoja na burudani. Leo tumepata elimu kuhusiana na matumizi ya kifaa hiki hapa kwa maana ya radio call ambacho kinatumika sehemu mbalimbali kuweza kurahisisha kazi. Mimi naamini kabisa leo umeweza kujifunza mengi sana kuhusiana na kifaa hiki. Utaratibu wetu tumemaliza, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni TBC Online, YouTube pia ni TBC Online. Mimi ni Abdallah Nganzi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.